Wiki hii ni mfululizo wa matamasha mbalimbali ya kisoka Tanzania bara, na tumeshuhudia hapo jana Simba Sport Club akifanya tamasha lake katika dimba la Benjamin William Mkapa na tamasha lilifana kabisa. Leo tena tunashuhudia mchezo wa kirafiki kati ya Singida Big Stars na Mtibwa Sugar katika uwanja wa Manungu Turiani mkoani Morogoro. Make sure kwamba una subscribe na kisha unabonyeza hiyo alama ya kengele ili usipitwe na chochote pindi tunapokuwekea katika chaneli yako pendwa kabisa. Burudani safi inakujia kupitia hapa hapa Hengetv. Mchezo wa kirafiki leo utapigwa hapa hapa katika dimba la Manungu Turiani mkoani Morogoro, wenyeji wakiwa Mtibwa Sugar wakiwakaribisha Singida Big Stars ambao wametoka kucheza mechi yao ya kirafiki international mechi katika tamasha lao la kutambulisha wachezaji ambapo lilifanyika Alhamisi wiki iliyopita, na tamasha hilo Singida Big Stars lilifanyika katika uwanja wa Liti uliopo mkoani Singida, na tamasha lilifana kabisa kwa uzuri na kwa usahihi. Waliweza kufanya tamasha moja bora kabisa, ingawa ndo tamasha la kwanza kwa Singida Big Stars ikiwa ni imepanda daraja kutoka Championship mpaka Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu, ambapo itacheza na timu mbalimbali ambazo zinashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Na ukiangalia katika mchezo huo wa Singida Big Stars na Zanaco ya Zambia, mchezo ambao ulitamatika kwa Singida Big Stars kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo likifungwa na Deus Kaseke akitokea Young Africans. Mara baada ya kutamatika mkataba wake, basi Singida Big Stars wakaona hakuna haja ya kumwacha Deus Kaseke Mwaisa Mtumbadi, wakaungana naye moja kwa moja akasaini mkataba wa kuitumikia Singida Big Stars. Lakini tuliona watambulisho mbalimbali wa wachezaji ambao wanaitumikia sasa hivi Singida Big Stars, akiwemo Tambwe, Meddie Kagere MK14 ambaye ametokea Simba, Seji Pasiko Wawa akitokea Simba, Yasin Mustafa akitokea Young Africans, na wachezaji wengi kina Juma Abdul, wachezaji wenye uzoefu kabisa. Lakini tukiona na Brazil wakiwemo wakifanya vizuri na kwa usahihi kabisa, bila kusahau kikosi cha Mtibwa Sugar ambacho kilicheza playoff msimu uliopita kwa ajili ya kusalia Ligi Kuu Tanzania Bara na wakabahatika kusalia. Ukiangalia usajili waliofanya kwa sasa ni dhahiri kuwa wamejipanga vizuri, hawataki tena kucheza playoff na hatimaye watacheza Ligi Kuu Tanzania Bara bila shaka hawatacheza tena playoff wala kushuka daraja. Lakini nafikiaga hatua wanaanza kuomba mashabiki wawaombee ili wasalie Ligi Kuu Tanzania Bara, na moja kati ya timu ambazo waginazalisha vijana wengi Tanzania Bara katika timu ya taifa mojawapo ni Mtibwa Sugar. Hicho ni chuo cha uzalishaji wa vijana wanaofanya vizuri na wanafanya poa kabisa, akiwemo Dickson Job akitokea Mtibwa Sugar, sasa hivi yupo na Young Africans. Kibwana Shomari ametokea huko, vijana wengi ambao wanafanya vizuri kabisa. Abdulrahman Msheli akiwa Young Africans ametokea Mtibwa Sugar. Yote hayo utayapata kupitia hapa hapa Hengetv. Make sure kwamba una subscribe na kisha unabonyeza alama ya kengele pindi tu matangazo ya moja kwa moja yatakujia kupitia hapa hapa katika dimba la Manungu Turiani. Ni matumaini yangu kuwa hujambo na karibu katika mchezo huu wa kirafiki kuelekea msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao utaanza Jumatatu tarehe 15 ya mwezi wa 8 2028. Karibu tunapokulisogezea matangazo haya ya mchezo wa kirafiki kati ya Mtibwa Sugar na Singida Big Stars katika dimba hili la Manungu Turiani. Punde tutarejea kwa ajili ya kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja ikiwa ni simulizi ya sauti kutokea hapa katika dimba la Manungu Turiani. Mimi ni Imad Light Wetman na hii ni Hengetv. Endelea kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata.